Hakuna kinachofanyika dunia hii ambacho Kristo hajaruhusu, kwa sababu ndiye aliyeshikilia vitu vyote, ndiye aliyeshikilia vitu vyote, ndiye aliyekushikilia wewe. Sasa tukimfahamu kwa upana huu, unakuwa na ujasiri. Anasema hata falme za wanadamu ziko kwa kibali cha Kristo. Ameruhusu, yani haziwezi, yani akigoma haziwezi kuwepo. Kristo ndiye muumbaji, ndiye aliyeumba kila kitu, ndiye aliyeumba hata miili yetu. Mwili wako ameumba Kristo. Hakuna chembe, hakuna seli katika mwili wako ambayo hakuiumba Kristo. Hakuna kiungo ndani ya mwili wako ambacho Kristo hakijui, kwa sababu huo mwili kwanza ni nyumba ya Kristo mwenyewe. Kwa ufahamu huu, kwa ujasiri, unaweza sasa ukaliitia jina la Yesu Kristo katika kila kitu ambacho kilikuwa hakiko sawasawa na Kristo alivyokiumba. Inawezekana ikawa ni jambo lolote, mradi cha muhimu cha kutambua tu ni kwamba Kristo kumbe amebebelea vitu vyote hivi. Kristo ndiye aliyeviumba vyote. Kwa lugha nyingine, yeye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa lugha nyingine, ni bosi pia wa hivyo viumbe. Ni bosi wa hivyo viumbe. Kwa hiyo kama kuna kiumbe kinaleta sitomfahamu, bosi wake ni Kristo. Na Kristo una uhusiano naye. Kristo na wewe ni kitu kimoja. Uko ndani yake na yuko ndani yako. Haleluya. Kwa ufunuo huo wa neno, imani yako inaanza ikapanda. Ukasema sasa Kristo ndiye bosi wa uumbaji, ndio bosi wa huu mwili. Naamuru sasa kidole hiki au kiungo hiki kikae sawa sawa kuanzia dakika hii kwa jina la Yesu. Na nguvu ya Kristo ianze kutekeleza, itaanza kushughulika nacho.